Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Alois Kamamba, mbunge wa Buyungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi kwamba kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO tayari tuna teknolojia mbalimbali na hasa za kuchakata mazao mbalimbali ikiwemo kuchakata muhogo. Mheshimiwa Naibu Spika, SIDO tayari kupitia ofisi za mikoa na hasa katika mkoa wa Kigoma tayari tuna mashine hizo za kuchakata muhogo katika ofisi za Kibondo DC, Kakonko, Kasulu na Uvinza. Naomba nimwombe Mheshimiwa mbunge kupitia ofisi zetu za SIDO mkoa wa Kigoma aweze kuwasiliana nao ili kuona kama atapata mashine kulingana na mahitaji yake ambayo yeye anaomba katika jimbo lake. Lakini kwa namna pekee kama katika mashine hizo ambazo zipo katika mkoa wa Kigoma itakuwa kwamba zitosheleze mahitaji yake, basi nimhakikishie SIDO tuko tayari kuwasiliana naye ili tuweze kutengeneza mashine zinazokidhi mahitaji ya Mheshimiwa mbunge na wajasiriamali katika jimbo lake la Buyungu.
Mheshimiwa Anthony Mavunde, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Kwa kuwa taasisi za SIDO na TEMDO zilizoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara zimeonyesha ufanisi mkubwa kwenye kutengeneza mitambo ya destemming na crushing ya zabibu ambayo inapelekea kutengeneza mchuzi wa zabibu ambao umeonekana una tija kubwa sana kwa wakulima. Je, serikali ina mpango gani sasa kuziwezesha taasisi hizi mbili ili zitengeneze mashine nyingi zaidi za kuchakata mchuzi wa zabibu ili wakulima waondokane na kuuza zabibu na badala yake wauze mchuzi wa zabibu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anthony Mavunde mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali kupitia taasisi za SIDO na TEMDO tumekuwa tukiwawezesha ili waweze kutengeneza na kubuni na kutengeneza teknolojia mbalimbali ambazo zinachakata mazao ya kilimo ikiwemo zao la zabibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali sasa imeamua kwa dhati kwanza kuziwezesha taasisi hizi kifedha, lakini pia na kuongeza uwezo kwa maana ya rasilimali watu ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa fedha 2020/21 tayari tumeshawezesha SIDO kama nilivyosema zaidi ya bilioni 4, lakini pia TEMDO zaidi ya milioni 500 ili waweze kusanifu na kutengeneza teknolojia mbalimbali zikiwemo za kuchakata zabibu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyosema kwa wengine kwamba kwa wale ambao wanahitaji teknolojia maalum kulingana na mahitaji ya mazao yao kama hili la zabibu, basi naomba nikukaribishe Mheshimiwa ndugu yangu Aden Mavunde katika ofisi zetu za SIDO ili tuweze kuona namna ya kukamilisha mahitaji yako ambayo yatafaa kwa ajili ya kukamua zabibu.